Draw ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho imepangwa leo huko nchini Misri, makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika, ambapo timu za Yanga, Azam na Simba zimeshawajua wababe wao katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa barani Afrika. Wawakilishi katika ligi ya mabingwa, lakini pia bila kusahau Coastal Union ya Tanga. Katika ligi ya mabingwa ni Yanga na Azam, wakati shirikisho ni Simba pamoja na Coastal Union. Sasa iko hivi jinsi ambavyo imekuwa kutokana na draw hiyo. Kwenye ligi ya mabingwa wawakilishi Yanga pamoja na Azam. Yanga wao wamepangwa kucheza na Vitalo ya Burundi, ambapo Yanga wataanzia ugenini, Vitalo watakuwa wenyeji wa Yanga katika mchezo ambao utachezwa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa maana hiyo Yanga watakuwa ugenini katika mchezo wao wa kwanza na watakuja kumalizia hapa Dar es Salaam. Azam wao wamepangwa na APR FC ya nchini Rwanda. Kwa hiyo hizi zote ligi ya mabingwa, timu zote za Afrika Mashariki zinakutana kunako ligi ya mabingwa, na hizi zote ni ukanda wa Afrika Mashariki. Mchezo wa Yanga dhidi ya Vitalo ambao Vitalo watakuwa wenyeji, mkondo wa kwanza utachezwa kati ya Agosti 16 hadi 18 na mchezo marudiano kwa maana ya mkondo wa pili ukipangwa kuchezwa kati ya Agosti 23 hadi 25. Katika mchezo huo wa Vitalo na Yanga, mshindi kati ka michezo hiyo ya jumla atakutana na mshindi kati ya SC Villa Sports Club Villa ya Uganda na Commercial Bank ya Ethiopia. Yote ambaye atashinda katika mchezo huo wa Sports Club Villa Uganda na Commercial Bank, basi atakutana na mshindi kati ya Yanga ama Vitalo ya Burundi katika hatua inayofuata, kwa maana itakuwa ni hatua ya kwanza sasa. Lakini kwa upande wa Azam wao watakutana APR ya Rwanda kama ambavyo nimekuambia, na mchezo wa kwanza unatarajiwa kucheza kati ya tarehe 16 hadi 18 na wa pili kati ya 23 hadi 25, na hatua ya pili ni kati ya tarehe 13 Septemba hadi 20, tarehe 13 Septemba hadi 15 na 20 hadi 22 Septemba. Huo ni mkondo wa pili, iwapo tu kama Azam watafanikiwa kusonga mbele. Wakati huo klabu ya Coastal Union ya Tanga wao watatupa karata yao ya kwanza michuano ya kombe la shirikisho dhidi ya AC Bravo ya Angola, na mshindi wa mechi hiyo atavana FC Lupopo ya DRC Congo, wakati wahamiaji ya Zanzibar yenyewe itavana timu kutoka Libya, na mshindi wa mchezo huo atacheza na Simba raundi ya pili. Simba wao wanaanzia katika raundi ya pili, wanasubiri hawa ambao wanacheza kunako katika raundi ya kwanza, na michezo hiyo tarehe zake ni hivyo kama ambavyo nimekwambia, zote ziko sawa. Kimbembe ni hapo. Wakati huo Azam yeye kama atasonga mbele basi atakuja kucheza aidha na timu mojawapo ni ambazo anaweza kukutana nazo ni Piramidi ya nchini Misri. Sasa hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Je, nani kusonga mbele kwa namna ambavyo unaona michezo hiyo na jinsi ambavyo timu za Tanzania zimepangwa na timu hizo kunako michuano hiyo? Hebu tuambie nani ambaye unampa nafasi ya kutinga katika hatua ya makundi ama kusonga mbele na kufika hatua ya makundi ama kwenda mbele zaidi, kutokana na namna ambavyo unaona ikiwemo sajili ambazo zinaendelea kufanyika mpaka sasa katika timu hizo zote ambazo zinashiriki michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Okay, endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa taarifa zaidi ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Top Scorer Red Footage, yangu namba 7 mgongoni Imran Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.